Soma Galatia 3:26 na Yeremia 17:7 mpaka 8.
Galatia 3:26.
Unawezaje kumtegemea Mungu peke yake?
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa sisi sote tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo. Nisomee kile kitabu cha Yeremia 17:7 mpaka 8. Sisi sote tumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo. Sisi sote. Kwa hiyo usilete ukubwa kwa Mungu. Unasikia eti, alafu ndo maana hata ukiangalia mara nyingi wababa wachache sana ndo wamefurika nguvu ya Roho Mtakatifu. Wanaume wengi wakati wanawake wanajiachilia kwa Mungu hawaoni chochote, wao wanajikaza. Yaani ni mwanaume likubwa kama mimi nidondoke kabisa, mimi nidondoke. Yaani mimi nianze kujilizaliza kama mwanamke. Yesu mwenyewe alikuwa ni mwanaume, lakini kwa baba yake alikubali kuwa mwana na kushuka chini. Haleluya. Kwani nawaambia wababa uongo? Wababa wachache sana utamkuta anajimimina, anaomba kwa kumaanisha, amesimama. Na ndio maana hata siku Yesu anafufuka wanaume hawakwenda kaburini. Wanaume wana viburi, nikamfuate mwanaume mwenzangu kashakufa. Lakini wale wanawake walibeba lile neno la ushuhuda ya kwamba siku ya tatu nitafufuka, wakakimbia makaburini. Sema amina glory. Unajua mwanamke ndio kanisa. Usitafsiri kwa jinsia ya kike. Mwanamke kwa tafsiri ya Biblia ndio kanisa. Na sisi sote ni wake wa Yesu. Hata kama ni baba, hata kama ni nani, ni mke wa Yesu. Kwa namna ya rohoni tumeposwa. Paulo anasema nimekuposa. Ameposa, amemposea Yesu wanawake, amemposea Yesu wana mabikra. Sema mabikra. Sema sisi ni mabikra. Tukimwamini Yesu tunakuwa mabikra. Acha kuwa mtu wa mwilini, ongea rohoni, sema nikimwamini Yesu nakuwa bikra wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo vitu, kuna watu wengine kwenye kabila letu sisi, kwenye kabila letu sisi, yani hakuna mtu ananiuzi, unasikia kule kwetu, kule kwetu wanaume wakaagi hivi, kule kwetu, kule kwetu sijui nini, kule kwenu wapi? Wewe unawezaje kuokoka afu bado huko kwenu? Wana wa Israeli waliambiwa tokeni Misri, nendeni mkaniabudu. Wewe uko kwenu, kule kwetu, kule kwetu, kule kwetu bwana. Haleluya. Si kwa namna nyingine, ni mtu ambaye yeye hana tumaini, hana majibu, hana tegemeo zaidi ya Mungu wa mbinguni. Tusome hiyo Yeremia 17:7 mpaka 8.
Amina. Neno la Mungu nasema, amebarikiwa mtu yule
Neno la Mungu linasema, amebarikiwa mtu yule
anayemtegemea Bwana,
ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwa maana atakuwa
Kwa maana mtu huyo ambaye amemfanya Bwana kuwa tumaini lake atakuwa
ni kama mti uliopandwa kando ya maji,
ni kama mti ambao uko kando ya mto. Wale ambao nyumbani kwenu kuna mito, tunyooshe mikono. Watu ambao wamewahi kuona mito, wangapi mmewahi kuona mito? Si mnajua kuna miti imekaa pembeni? Ile miti huwa inanyauka? Hainyauki, muda wote inaendelea kustawi.
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Na ndio maana neno la Mungu likasema asubuhi kwenye deliverance, mtu ambaye anamsikia Bwana lazima atafanikiwa. Mbona sisi hatuna mafanikio yote ya kiroho? Mbona sisi hatuna mafanikio yote ya kimwili? Mbona ni kelele tu? Mhubiri mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman alinifundisha, akanambia wahubiri wengi ni kelele tupu na wenda wazimu. Ukisoma katika habari za Kathryn Kuhlman, anasema nilikwenda kanisa fulani nikakutana na wenda wazimu na watu waliochanganyikiwa lakini hawana Mungu. Na yamkini sisi ni kati ya watu ambao tumechanganyikiwa lakini hatuna Mungu. Na ndio maana tumechanganyikiwa kwa sababu hatuelewi wala hatuna uhakika na yule tunayemwamini, wala uhakika na yule ambaye tunamwabudu. Kwa hiyo kuna wakati ni kama kichaa amechanganyikiwa, haelewi afanye nini. Unashout, unapiga kelele, unaomba, lakini bado huelewi unayemwomba ni nani. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, yule anayemsikia Mungu lazima atafanikiwa, na mafanikio yatadhihirika na kuonekana yanaishi. Lakini hapa anasema ni sawasawa na mtu ambaye ameotesha mti kando kando ya mto, huyo miti haiwezi kunyauka. Na maisha yetu kama asilimia zote tungejitoa kwa Mungu kikamilifu, tukaacha kuweka tumaini kwenye kazi, kuweka tumaini kwenye uzao, kuweka tumaini kwenye ndoa, kuweka tumaini kwenye vitu viharibikavyo. Maana majority yetu wengi anaweza kusema nitaishije Dar es Salaam, mimi na uzao, mimi na familia. Umeweka tumaini lako wapi? Mungu anataka tumaini la kwanza liwe kwake. Hajasema usifanye kazi, Kukataa. Tulimuona Ayubu, ilifika mahali watoto wake wakafa, mali zake zikapotea, lakini mke mpendwa akamwambia, basi na umkane Bwana na ufe, tena umkufuru huyo Mungu na ufe, nimechoka kukutibu. Lakini Ayubu alimjua Mungu, Ayubu alimfahamu Mungu, Ayubu alimtumaini Mungu. Akamwangalia mke wake akamwambia, je, wewe naye ni kama wanawake wapumbavu? Nasema hivi, unataka tupate mabaya mema tu, mabaya tupate nani? Kwa sababu alimweka Mungu kuwa tumaini na tegemeo. Wewe ni nani umemweka kuwa tumaini? Wewe ni nani umemweka kuwa tegemeo? Na ujifunze kwa baba yako Ibrahimu, alikuwa na mtoto mmoja pekee, lakini mtoto yule akaambiwa na Mungu, nataka unitolee sadaka, na sadaka ni huyo Isaka. Lakini mtumishi wa Mungu alimtumaini Mungu, alimtegemea Mungu, alijua kuishi kwake si juu ya Isaka, kuishi kwake ni kwa Bwana. Akamchukua Isaka mkononi, akaenda naye kumtoa sadaka. Lakini Mungu aonaye sirini, Mungu ajuaye sirini, akamuinulia sadaka mwingine, akamtoa mwanambuzi. Bwana akawa msaada kwake, Bwana akamsaidia, Bwana akamfanikisha. Leo kanisa, nataka niongee na wewe. Wewe tumaini lako umeona ni kufunga. Unapopita kwenye changamoto, wala Roho Mtakatifu hajakwambia kufunga. Unaingia kufunga 3, unaingia kufunga 7, unaingia kufunga 4, unang'ang'ana kama mwenda wazimu, kwa maana hauna Mungu. Wewe umechanganyikiwa. Nataka nikwambie wewe, Mungu ulishaachana naye, wewe ni mwenda wazimu. Leo inuka tena, rudisha tumaini kwa Mungu aliye hai. Elewa, huwezi chochote, huwezi kujipigania wala kujitetea, maana yuko yeye ambaye amesema katika kile Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuongoza na jicho langu likikutazama. Huwezi kupotea ukimtumaini Mungu, huwezi kuaibika ukimtumaini Mungu, huwezi kutumia nguvu ukimtumaini Mungu, huwezi kupambana kibinadamu ukimtumaini Mungu. Nataka nikwambie yuko yeye atakutetea. Aliyewatetea manabii atakutetea na wewe, lakini anataka umtazame yeye. Uondoe tumaini kwa watumishi wake, uondoe tumaini kwa wanadamu wake, uweke tumaini kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ya kwamba yeye yupo na atadumu siku zote. Vyote vitaondoka, lakini yeye atabaki kuwa Mungu. Hebu tumpigie Yesu Kristo makofi. Malizia mtoto wa Mungu.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
Hautaona hofu wakati wa hari ijapo.
bali jani lake litakuwa ni bichi,
Yaani inapokuja ukame, linapokuja mabaya, kuna wakati maisha yanachanua na kunyauka. Kuna siku huna, kuna siku unayo. Kuna wakati lazima dhoruba ikupitie, mabaya yakupate, lakini hautaona hofu. Hofu itakuwa mbali na wewe. Sema amina glory. Wala mabaya ghafla hayatakupata, maana hofu itakuwa mbali na nani? Na wewe. Haijalishi unaona mauti, lakini wewe unamuona Mungu. Sema amina glory. Wakati watu wanaona unakufa, wewe unaona unainuka, kwa sababu wewe tumaini lako liko mbele za Mungu. Sema amina glory. Wakati wanadamu wanajiuliza tutapata wapi nani pesa tumpeleke nchi za nje, lakini wewe umeweka tumaini kwa Bwana. Sema amina glory. Haleluya. Wakati watu wanahangaika katika shida yako, lakini wewe unajua mimi hata atokea daktari kutoka wapi hawezi kurudisha uhai wangu, hawezi kurudisha heshima yangu. Yamkini umedharaulika, hakuna mtu anaweza kukurudishia heshima yako, hakuna mwanadamu anaweza kukutengenezea kesho yako, ila yuko Mungu anatengeneza kesho yako, yuko Mungu anaondoa aibu yako, yuko Mungu anakupa heshima yako, kwa maana yeye ni Mungu siku zote. Unajua wakati unaye, wakati huna, anabaki kuwa Mungu. Leo Mungu anataka umfanye ni kinga na tumaini na nguvu na uhai wako. Pigie Yesu Kristo makofi.
wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua.
Wewe huwezi kuyumba hata wanaposema maisha ni magumu, wewe huwezi kuyumba, maana Bwana anajua namna ya kukupigania. Lakini wewe umejitahidi. Sasa hivi umeongeza mpaka muda, umepunguza muda wa kulala ili mradi uweze kutafuta hizo fedha. Imefika mahali huoni hata haja ya kumwabudu Mungu ili upambane na maisha, kwa sababu ukweli wa Tanzania wanasema maisha yamebadilika. Lakini kuna siku mimi nilikaa ofisini nikawaza, hivi maisha yamebadilika au ni hali tunaoenda naye tumezidi kuongezeka? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa Mwinyi Dar es Salaam ilikuwa hivi? Hata Watanzania walikuwa wengi hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Hii maisha yanaendelea kwenda, hauwezi kufananisha maisha ya Kikwete na maisha ya Mama Samia. Mambo yanazidi kubadilika.
Yanazidi kugeuka na mambo haya yametabiriwa, lakini hata kawaida ni sawa, maana mambo hayawezi kusimama hivyo hivyo. Toka uumbaji wa dunia, dunia imeendelea kubadilika, tabia ya nchi imeendelea kubadilika, mazingira yameendelea kuharibiwa. Hata hapa tunapoishi hapakuwa hivi. Ni uharibifu wa mwanadamu unavyozidi kuongezeka, mazingira yanazidi kuharibika, tabia ya nchi inazidi kubadilika. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kabisa, mtu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye umemfanya Mungu kuwa kinga na kuwa mwamba na kuwa nguvu yako, ndani mwako huna hofu, kila kitu kitapita, bali utabakia hivyo hivyo na Mungu wako. Sema amina glory. Endelea mtoto wa Mungu.
Wala hautaacha kuzaa matunda.
Wala wewe hutoacha kuzaa matunda. Lazima matunda yataonekana kwako. Lazima matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana kwako, kwa sababu wewe umeliweka tumaini lako kwa Mungu. Wewe umemfanya Mungu kuwa kinga yako. Wewe umemfanya Mungu kuwa nguvu yako. Huko mbele tunapokwenda, maisha yanazidi kubadilika. Maisha yanazidi kubadilika zaidi ya hapo unapofikiria. Mambo yanazidi kuwa ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia mtu wa Mungu, zote hizo ni mbinu shetani kuangamiza injili, shetani kuzuia. Siku ya Alhamisi tulikuwa hapa kanisani, mtumishi wa Mungu akihubiri, lakini mtu akasikia sauti kutoka mbali, na yule mtu alikuwa amevaliwa na roho ya mauti. Yule mtu akavutwa na ile sauti, akawa anakataa anakataa mpaka baadaye akafika. Ni kitu gani kimemvuta? Si sauti? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema imani huja kwa neno la nini? Na hilo neno linatoka kwa nani? Sasa wasipohubiriwa wakasikia, wataokokaje? Watafunguliwaje? Kuna mapepo mengine yanahitaji amri. Sema amina glory. Wewe unaenda kumwambia mchawi, basi sasa ondoka. Yesu mwenyewe alitumia amri sehemu zingine za kutumia amri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Shetani anafanya kila jinsi. Kama ndani mwako hujamfanya kuwa Mungu mwamba na mwokozi wako, unaweza ukavutwa na mazingira na wewe ukabadilika. Sema amina glory. Sema amina glory. Kanisa tunapokwenda tunahitaji kumtegemea Mungu peke yake. Halo? Tumtumaini Mungu, maana Mungu ndo anatupa wafalme, marais. Tukisimama na Mungu, Mungu hata aje rais kutoka kwenye upagani, sisi tukisimama vizuri na Mungu atatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Tunamwona Danieli, tunawaona wale wakina Mesha, tunaona wakina Shadrach, walikuwa Babeli, lakini walikuwa wale si watu wa Babeli, walikuwa ni watu wameenda utumwani, lakini Mungu wa mbinguni ambaye alikuwa ni mwamba, alikuwa ni tumaini na tegemeo, ndiyo ngome yao, aliweza kuibadilisha Babeli wakamwabudu Mungu wa Israeli, kwa sababu kulikuwa na watu wachache tu, si zaidi. Ninyi mko wengi, lakini Wakristo wa leo ni Wakristo bandia. Mkristo wa leo Mungu ni mbadala, yeye kwanza, Mungu baadaye. Tena anasema kabisa mambo ya Mungu bwana, sio kila kitu unaingiza mambo ya Mungu bwana. Yaani Mungu ni mbadala, alafu yeye anajipigania kwanza, akishindwa na anamtafuta Mungu. Umeona jinsi mambo yalivyo mabaya? Haleluya. Hapa anasema amelaaniwa kila mtegemee nani? Na ndani ya moyo wake amemwacha nani? Amemwacha Bwana. Yamkini wewe miungu yako ni kazi, miungu yako ni familia, miungu yako ni maisha hayo ambayo umejichagulia, miungu yako ni kitoto chako ambacho unakilea, miungu yako ni hicho kitu ambacho umekishika kama sanamu ambacho umekipa kipaumbele kuliko Mungu. Lazima uelewe wewe huwezi kushinda. Siku ya mwisho utaona kama unastawi, lakini anguko lako litakuwa ni anguko kubwa, maana wewe huwezi kujipigania wala kujisaidia. Hiyo ni mawazo tu na ni namna tu ya kibinadamu. Lazima tumaini lako, tegemeo lako uliweke kwa Mungu wa mbinguni. Sema amina glory. Haleluya. Lazima tumweke Mungu kwa tumaini letu. Umeelewa? Haleluya. Kabla ya kila kitu Mungu. Haleluya. Haleluya. Niliwahi kukutana na agent mmoja mkubwa sana. Basi alikuwa akija hapa, sijui alikuwa hajui kuongea au anajifanyisha. Nikimuongelesha, nikupe chakula. Mungu kwanza pastor. We pastor mchungaji, Mungu kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu kwanza. Mimi namuuliza Mungu yupi? Anafanya vimacho vyake hivi. Namuuliza Mungu yupi? Huyo Mungu wako au Mungu wangu mimi? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anakuambia kabisa Mungu kwanza. Ukifika tu, si unamwonea huruma, unamwona muda umemfanyia deliverance, amechanganyikiwa, unamwambia kuja ni basi nikakununulie chakula. Pastor mchungaji, Mungu kwanza.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yeye tu anamjua Mungu wake kwanza. Wewe Mungu wako ni yupi? Bwana Yesu apewe sifa. Wewe Mungu, sisi Mungu amesema mali na vyote ni vya Bwana. Lete sasa vile vya kwako. Fedha na mali, hey, ni vya Bwana. Hey, hey, hey. Huna hata mia. Bwana amesema matajiri hawatauona ufalme wa Mungu. Sulemani amesema hata maskini nao hawatauona kwa sababu wanalalamika. Haleluya! Haleluya! Si roho ya ufukara na umaskini inakusumbua. Unajua ni kwa ajili gani? Wewe unasema hivi, yani niende nikaombe, yani saa 10 niende zangu pale nikaombe. Huu muda si ningepiga piga misele, ningepiga misele nikapata 5,000. Shetani anakuhubiria hivyo, piga misele, unapiga misele, unapiga misele, utapiga misele mpaka utapiga misamba na hautakaa upate pesa na utakuwa masikini fukara uliyeshindikana na ufalme wa Mungu hutouona. Sasa wewe hata ukija hapo unaangalia saa, yaani huyu mama akihubiriki jamani, hivi hivi tuna ratiba zetu, mimi kama pale sasa hivi na mtu wangu ananisubiri. Yaani akili waru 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 waru, usanii mtupu. Hata siku moja kumpa Bwana unaona ni ngumu, lakini maisha yako ni yale yale, mtu wa Mungu. Ni yale yale. Wakwambia ni yale yale. Kwa sababu wewe unategemea akili zako, ni yale yale. Yaani uko waruwaru, uko busy na maisha. Wakristo wengi hatutamuona Mungu. Haleluya. Wewe unaiheshimu siku ya Bwana? Unaiheshimu? Unaiheshimu? Hauiheshimu. Wala humuone. Alafu unasema mimi sina mwingine Bwana. Ukipata tu kamuujiza na unakuja hapa, Bwana ni Bwana. Bwana. Wewe Bwana, acha mambo yako ya usanii. Wabaya wananyeshewa mvua na wazuri pia. Halo? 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 Wangapi wako tayari kumtegemea Mungu peke yake? Kumfanya kinga na Bwana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, naongea katika madhabahu hii kama mtumishi wa Mungu, hautakaa upungukiwe kwenye maisha yako. Hautakaa ujione uchi kama ulivyo. Hautakaa ubaki hivyo. Wewe amua leo kufanya maamuzi. Kitabu kile cha Ibrania 13:20 nasema yeye ndo anayeweza kutusaidia sisi kukamilika. Haleluya. Ni kwa ile damu ya agano, ile damu ya milele. Unaweza kujikuta unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtu gani wewe? Kweli? Yaani kwa kweli Mungu aturehemu. Hivi unajua wapinga Kristo ni Wakristo wenyewe? Huyu kanisa ndio kilicho maana, yani ukisikia chumba cha majeruhi ni kanisani. Kanisani panatakiwa kuwa ni mlango wa faraja. Halo? Halo? Na wewe moyo kako kamekaa hivi kananing'inia. Utanashia umekategesha. Kikipigwa kinapinduka, kikirudi kinapinduka, kinapinduka. Yaani wewe sijui ulikuja kumwabudu nani? Sijui, yani hebu jiulize leo mwenyewe, wewe ulikuja kumwabudu nani? Ulikuja kumwabudu nani? Alafu mgeukie jirani yako, mwambie unajua unanishangaza sana. Walimsengenya Yesu licha wewe. Mguse mwambie wewe unashangaza sana. Yesu tu walimsema. Yaani walimsengenya umo umo. Wakamsikizia uongo umo umo. Wakasema alisema yeye ni mfalme. Yaani mtu anaweza akakaa tu akakutengenezea libomu akakupaka usoni, lisikusumbue. Umeitwa na Yesu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe umemfuata Yesu wa Nazareti. Wewe umemfuata Yesu wa wapi? Wa Nazareti. Haleluya. Kama leo utasikia, kama leo utaamini, kama leo utakubali kuondoa miungu katika moyo wako, nataka nikwambie wana wa uzima, maisha yenu yatabadilika. Lakini wengine mnaenda mkizeeka umo umo hivyo hivyo. Maisha ni hayo hayo, hakuna matunda ya rohoni wala ya mwilini. Yesu ni Bwana. Ile ni miungu. Sasa hakuna kitu unaweza kuniambia mimi nimeokoka wakati sioni tofauti kati ya hujaokoka na umeokoka. Hakuna kitu kibaya unamwambia mtu njoo kwa Yesu, kuna 1 2 3, lakini mpaka saa hii yuko hapa haoni lolote wewe ulilonalo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni asifiwe. Mungu wa mbinguni asifiwe. Sema leo miungu inaanguka. Kuanzia ya kwangu iliyokaa kwenye hili kanisa, iliyokaa kwenye familia, inayotawala kazini, kwenye mtaa nilioishi. Leo vyote vinadondoka.